Dada,
Niambie mdogo wangu, nakusikiliza.
kuna kitu nataka tujadili.
Kuhusu nini?
Yaani dada, kuna hali mimi ninaipitia, hii hali hata siielewi. Yaani kuna muda napoteza fahamu, afu baadaye akili zikirudi, fahamu ikirudi, naona kabisa nimeingiliwa kimwili.
Umeingiliwa kimwili?
Ndiyo dada, inanitesa sana. Afu inakuwa mara kwa mara. Nimekaa, nimefikiria nifanyaje, nimeamua tu nikwambie, labda unaweza ukanisaidia. Vipi?
Nikajua ni mimi tu inanitokea, kumbe hadi wewe mdogo wangu.
Ina maana wewe inakukuta.
Ee Mungu. Napitia tena sio mara moja, mara nyingi tu.
Sasa tunafanyaje dada?
Yaani kiukweli mimi mdogo wangu hapa nikwambie tu kweli, nimevuruga, sielewi chochote. Yaani sielewi sijui naanzia wapi naishia wapi. Yaani sielewi. Tungekuwa na mama tungemwambia. Na kumweleza mzazi wa kiume hapo hivyo wenyewe ni shughuli ujue.
Dada, hatuna jinsi. Unajua dunia sasa hivi imebadilika eh? Inabidi tu tumwambie. Sasa tutamwambia nani mwingine? Hakuna mtu mwingine kumwambia, inabidi tumwambie tuone yeye anatusaidiaje. Yeye ni mtu mzima ujue.
Yule ni mzazi wa kiume ujue, sio wa kike, haya ni mambo ya kike hayamuhusu.
Tumwambie tu. Unajua siku zote mficha maradhi kifo mumbua. Tumwambie tu.
Ila kweli hapa hatuna namna. Kilichobaki ni kumwambia baba. Sisi ni watoto wake bwana, atatuelewa tu.
Ndiyo wanangu, nawasikiliza.
Baba samahani, si tuna shida.
Na shida.
Ndiyo.
Shida kwa
Mimi na dada Angel kuna tatizo linatusumbua.
tatizo la
Yaani baba, kuna muda tunajikuta tumepoteza fahamu. Alafu tukija kushtuka fahamu zikirudi, tunaona tumeingiliwa kimwili.
Kimwili la ala, mnakuwa kama tayari kuna limtu limekata ugwadu juu yenu.
Ndiyo baba.
Toba kwanza, poleni.
Asante.
Hilo tatizo limekuwa likiwatokea mara kadhaa, mara ngapi ngapi, kwa muda gani?
Yaani baba, kwa siku inaweza ikatokea mara mbili.
Toba,
Afu imeanza muda sana, kwa tunateseka.
poleni sana. Ukiangalia vizuri hili tatizo ni la kulisi. Marehemu shangazi yenu yule alikuwa na kishundu yule. Si mnamkumbuka marehemu shangazi yenu?
Ndiyo.
Alikuwa akipita mtaani wanamuita Mwajuma Kishundu. Unamkumbuka vizuri?
Ndiyo, ndiyo.
Yule tatizo hilo alikuwa nalo. Tena yeye kutwa mara tatu. Ukimtoa yeye marehemu bibi yenu, na yeye ile tatizo alikuwa nalo. Na yule bibi yenu wa bibi yenu wa bibi yenu kule kule, na yeye alikuwa nalo.
Kwa hiyo baba unamaanisha ni kwamba tumerithi?
Itakuwa ni tatizo la kulisi hili. Kwa hiyo tatizo la kulisi halina tiba, mvumilie hivyo hivyo. Mnaionaje hiyo?
Sasa unatusaidiaje?
Sina cha kuwasaidia, mvumilie. Mnaionaje hiyo?
Baba, lakini sisi ni watoto wako ujue, tunateseka.
Kwa hiyo mlikuwa mnataka mimi ndo nipelekewe moto. Mmelagwa. Nyanyua ni vishundu, peleka ndani. Kenge wakubwa je. Peleka ndani, kipeleke. Nasema kipeleke ndani. No, mimi kweli nimezaa mwenyewe, tatizo ndo hilo. Unazaa pisi kali mpaka we mwenyewe unaona wivu kuziozesha. Mimi siozeshi mtu, nitakula mwenyewe. Ndio ile Waswahili wanasema utavuna ulichokipanda. Na mimi navuna nacho nilichopandaga. Mnaionaje hiyo?
Geto na kusindikiza naishia njiani na nini, unajua mimi nimeachoka. Natamani geto langu libadilishwe liwe nyumba. Na geto ili libadilike liwe nyumba, nyumba haiwezi kukamilika bila mwanamke. Na mwanamke niliyemuona ni wewe Angel.
Sawa, mimi niko tayari. Nimefurahi kusikia hivyo. Maana mwenyewe nilikuwa nawaza hivyo hivyo nje nikwambie. Ila nikawa nawaza pengine sio kakataa. Ila kama umeamua kusema mwenyewe, sawa tu, twende nyumbani. Baba mwenyewe hana shida. Muelewa atakuelewa.
Unajua mimi sitaki kuwa kama vijana wengine ambao wanakuwa tu kama playboy. Mimi nataka kutengeneza future. Na nimekuona wewe ni mwanamke ambaye tunaweza tukatengeneza future pamoja, ukawa mama watoto wangu, tukajenga familia. Kuna sehemu tutafika.
Sawa, basi haina shida maana mimi babangu mwenyewe ni muelewa atakuelewa tu. Kwa hiyo jipange.
Basi nashukuru kusikia hiyo, yani nadhani nita enjoy sana.
Sawa.
Basi nikiwa tayari nadhani nitakwambia. Mzee, mimi nimekuja kwako hapa. Kiukweli ujue mimi sina familia. Sina baba, sina mtu wa kusema naweza nikamtuma akaja kwenye jambo langu. Na ndio maana nimejikokota moja kwa moja, nimeona nije mwenyewe ni kufikishie hii habari. Mi bwana, kilichonileta hapa ni binti yako Angel. Nahitaji kuwa naye.
Kuwa naye, kuwa naye, kuwa naye kwa
Yaani nifuate process za kulipa mahari na nini kwa ili tuweze kuwa mke na mume.
kama mke na mme, kama mke na mme la
Yaani mzee wangu nadhani unanielewa, sema tu ni jinsi tu nadhani nashindwa jinsi ya kumalizia kuongea.
Ala, nimekuelewa sasa. Unajua sisi umri ukienda unakuwa unalodi mla, alafu ndo unakuja kuelewa. Unaionaje hiyo? Sasa kijana wangu niseme, wewe umeongea kibusara sana na unastahili pongezi. Ila nasikitika kukwambia binti yangu bado mtoto mdogo, hawezi kuhimili vishindo vya kuolewa. Wacha kuekue kwanza hapa nyumbani. Akifikia umri ataolewa. Unaionaje hiyo?
Lakini mzee, naomba utupe baraka yako mzee tu.
Baraka kwa nishakwambia binti yangu bado, kwani hujaona miji mingine huko ukaoa? Umetumwa, umelagwa. Sasa sikia, unaionaje hiyo? Nyanyua hizo ngwala, nyanyua chula, changanya mbaliga. Sitaki kukuona hapa kwangu. Nishakwambia binti yangu hajakuwa. Fuko la nyanya wewe. Kenge, kenge, kenge mkubwa wewe. Nikija kukuona mara nyingine wewe nitakuja kukunywa supu fuko la nyanya wewe. Fuko la nyanya karibu wahidu unaniletea bwaswanu butaga butamoma bugalibutilia manje hapa. We kijana, samani. Hauna taka jelo hapo nkatulize na kahawa. Unaionaje hiyo? Karibu wahidu unataka kuoa mwanangu, mbegu yako nipigia kelele hata jelo la kahawa una. Kweli? Kweli fuko la nyanya wewe. Umelagwa. Kenge wewe nita ila wanangu wazuri. Muoe nimelagwa poteze utamu. Sasa hii ndo nini sasa? Hii ndo nini? Mtu unajinyonga na kamba kweli? Siangekunywa sumu, siangekunywa sumu. Tunakufa kilaini kama umelala. Kumbe ndio huyo Israeli atakubeba. Unaionaje hiyo? Wenjo! Wenjo!
Abe.
Abekwa karibu waidu fuko la nyanya wewe. Niletee maji ya kunywa mwanangu. Unaionaje hiyo?
Sawa baba.
Sasa yeye kwa mfano, jo mtu umezulumiwa, nimezulumiwa. Wakuzulumiwa jelo, jelo ni kuzulumiwa hiyo. Au ni kumwachia tu mtu.
Baba. Maji.
Ala, umeshayaleta. Toba. Umenishtua vibaya kidogo ndondoke. Wasingekuwepo watu wakanidaka. Kumbe bado hujaondoka. Na umepiga hadi na magoti. Toba, pole. Pole tena. Ejo, chukua pole yangu. Oh, basa udele udende ushandeleleka. Wejo, wejo. Come here quickly, hurry up, do faster faster. Uje uje. Unaionaje hiyo? Unakuja kwa. Karibu wahidu fuko la nyanya mwanangu wenjo kweli. Kweli. Unataka kumwaga maji, hujui hiyo ni hazina kweli. Yaani kama hujui, kuna sehemu zingine sio maji yanayotoka juu mbinguni kwa Baba. Wala sio maji ya kisima wala ziwa, hayapatikani. Watu wanatamani hata wapate nusu kikombe waoge, hawayapati. Wanayamwaga kweli. Vitu ambavyo havitakiwi kumwagwa ni maji na chakula. Unaionaje hiyo? Sasa siku nyingine sitaki kuliona hilo. Mwenisikia mwanangu wenjo?
Ndio baba.
Sasa hayo ni maji ambayo nilikuwa nakunywa mimi baba yako. Unaweza ukayamalizia ukapeleka kikombe ndani, ila sio kuyamwaga. Unaionaje hiyo? Sasa muda wa kula mafao. Muda wa kula mafao.